Wazazi, tunawaomba tu kidogo tu, wanafunzi wakae kwanza, alafu tutawaambia wakati utawapea maua. Tutawaambia wakati utawapea maua, wacha waingie, alafu tutawapea maua baadaye. Watakapoingia wanafunzi pamoja na walimu, wazazi pia tunawatarajia muingie ndani. Wazazi tunawaomba muingie ndani. Wazazi, tunawaomba muingie ndani. Tunawaomba muingie ndani. Tutawaambia tu wakati wa kupeana maua. Pia tunakaribisha wageni wetu wa heshima leo, our grade 6 and grade 9 learners, they are our guests today. Karibu sana Bomet. Wazazi, tunataka zote. Tutawaambia mapema. Yes.
Sisi watoto wa shule ya msingi Jama, sisi watoto wa shule ya msingi Jama, maisha yetu Jama tegemeo la kesho, maisha yetu Jama tegemeo la kesho. Sisi watoto wa shule ya msingi Jama, sisi watoto wa shule ya msingi Jama, maisha yetu Jama tegemeo la kesho, maisha yetu Jama tegemeo la kesho. Karibu wageni, nyinyi ni wa baraka. Karibu wageni, nyinyi ni wa baraka. Tunayo imani tutapita tathmini, tunayo imani tutapita tathmini. Enyi wageni, karibu wageni, nyinyi ni wa baraka. Karibu wageni, nyinyi ni wa baraka. Tunayo imani tutapita tathmini, tunayo imani tutapita tathmini. Wanafunzi wenzetu toka shule ya msingi, wanafunzi wenzetu toka shule ya msingi, mbaki salama, Maulana awalinde, kupatana tena majaliwa yake Mungu. Enyi wenzetu, wanafunzi wenzetu toka shule ya msingi, wanafunzi wenzetu toka shule ya msingi, mbaki salama, Maulana awalinde, kupatana tena majaliwa yake Mungu. Asanteni walimu kwa mafunzo bora kwetu, asanteni walimu kwa mafunzo bora kwetu, chini ya uongozi wa Mwalimu Mkuu Nyole, chini ya uongozi wa Mwalimu Mkuu Nyole. Enyi walimu, asanteni walimu kwa mafunzo bora kwetu, asanteni walimu kwa mafunzo bora kwetu, chini ya uongozi wa Mwalimu Mkuu Nyole, chini ya uongozi wa Mwalimu Mkuu Nyole. Wazazi wetu furaha tunayo leo, wazazi wetu furaha tunayo leo. Shukrani kwenu nyote kwa malezi bora kwetu, shukrani kwenu nyote kwa malezi bora kwetu. Enyi wazazi, wazazi wetu furaha tunayo leo, wazazi wetu furaha tunayo leo. Shukrani kwenu nyote kwa malezi bora kwetu, shukrani kwenu nyote kwa malezi bora kwetu. Shukrani sufusufu kwenu bodi la shule, shukrani sufusufu kwenu bodi la shule. Upendo wenu kwetu na maelekezo mema, upendo wenu kwetu na maelekezo mema. Bodi la shule, shukrani sufusufu kwenu bodi la shule, shukrani sufusufu kwenu bodi la shule. Upendo wenu kwetu na maelekezo mema, upendo wenu kwetu na maelekezo mema. Sisi watoto wa shule ya msingi Jama, sisi watoto wa shule ya msingi Jama, Maisha yetu jama, tegemeo la kesho. Maisha yetu jama, tegemeo la kesho. Sisi watoto wa shule ya msingi jama, sisi watoto wa shule ya msingi jama, maisha yetu jama, tegemeo la kesho. Maisha yetu jama, tegemeo la kesho. Mbele yenu ni wanafunzi wa gredi ya 9. Tuko tayari kuwakariria shairi lenye mada siku ya maombi. Karibuni. Leo tumekusanyika kwa moyo wa shukrani, tukikuomba Baba yetu utuongoze daima. Elimu yetu ibariki, maarifa yaongezeke, tuwe nuru duniani kwa matendo mema. Wabariki walimu wetu wanaotufundisha, wape hekima, subira na upendo. Wazazi wetu walinde, uwape afya njema. Familia zetu zote ziishi kwa amani. Tunapoimaliza safari ya gredi ya 9, utupe nguvu na ujasiri wa kukabiliana na mtihani. Bariki Kenya yetu, ulete umoja na amani. Jina lako litukuzwe sasa na milele. Ee Mungu wetu, twakuomba utuongoze katika njia njema. Asante.
Whatever you may need, you will surely receive. Look to Jesus and receive. Look to Jesus and receive. Whatever you may need, you will surely receive. Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive. Whatever you may need, you will surely receive.
Sasa wacha nisalimie wanafunzi. Unajua sasa nyinyi mmedunishwa. Samahani, nimesikia watu wakinena kwa lugha ya Kimombo ama Kiingereza. Nitajitahidi niwezavyo ninene katika lugha ya Kiswahili. Lakini ukisikia nimetaja maneno kwa lugha ya Kimombo ama Kiingereza, ujue mzazi, hiyo si yako, ni ya mwanafunzi. Haleluya. So acha nisalimie wanafunzi. Our senior secondary in the making. Good afternoon. Wengine hata hawajasikia nimesema nini. Our senior secondary in the making. Good afternoon.
Good afternoon, sir.
Our junior secondary school in the making. Good afternoon.
Good afternoon, sir.
Nione senior secondary school watarajiwa kwa mkono. Niwaone kwa mkono. Haleluya. Mbarikiwe. Wacha nione junior secondary school in the making. Asante sana. Kumbe mmejitambua. Najua sasa mkiambiwa bado miezi miwili mnaanza kujiona primary kidogo. Hakuna. Nyinyi saa hizi hawa wenye wako hapa mbele, nyinyi saa hizi tunaanza kuongelesha nyinyi kama junior secondary school. Wale wengine tunaanza kuongelesha kama senior secondary school. Mumenipata? Baada ya hayo yote najitambulisha. Tambulisho tu ndefu. Naitwa Jonah, si Johana, Jonah Waitage. Mimi ni mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike. Alafu wewe mwanafunzi na kimbelembele yako, baada ya kusoma umeenda Ulaya, umeenda Mombasa, umeenda kokote utakakoenda, uje utuambie hivi, baba, mama, wewe mvulana umetuletea mvulana mwenzako, nataka kuoa huyu ama anioe. Katika ombi la leo ninapoomba, tutaomba Mungu kama unatarajio kama hilo, uanguke mara moja pup, tukuzike Mkristo. Wazazi kama mtaka kusema amina, shauri yenu, mtaomba hivyo. Wewe msichana, binti yangu, unatarajia baada ya masomo yako yote kutuletea msichana mwenzako, ati umesoma sana kutuliko, unataka kuolewa na msichana mwenzako ama unoe msichana mwenzako? Shame on you kwanza. Heri ni kuambia utakapoenda kunywa kikombe cha maji uanguke hapa, tupostpone siku zetu, tukuzika hata tusiende Friday kwa huyu kwanza. Tumalizie maneno, tujue tulizika Mkristo aliyekuwa amesoma, kuliko tuletee ushetani, ushenzi na mwishowe jehanamu. Nafanya kazi katika idara ya wanyama wa pori almaarufu Kenya Wildlife Service. Kando na hiyo, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni chaplain. Ukija pale Kericho nahudumia maaskari. Na ukiangalia katika every Sunday, first Sunday of every month, yani ni Jumapili ya kwanza ya kila mwezi, nimekuwa nikizunguka na askari wetu katika sub county zetu zote za Kericho. Juzi tulimalizia pale Sosiot. Hii mwezi wa 8 hatutaenda, maana itakuwa Thanksgiving kwa askari wetu wote kule Nakuru. Na kuna mipangilio mingine yote mpaka mwezi wa 12. Kando na hiyo, mimi pia ni mhubiri wa wafungwa. Kitu cha kushangaza, nimeangalia katika takriban ama tarakimu ya shule hii, nikagundua ya kwamba wavulana wanaongoza. Haleluya vijana. Katika shule ya grade 6, darasa la grade 6, Wavulana 18 dhidi ya wasichana 12. Kwa mara ya kwanza nimepata wanaume wanaongoza. Simbarikiwe wanaume. Katika gredi ya 9, gredi la 9, nikagundua ni wanaume 19 dhidi ya wasichana 11. Ayaya, hii ni ajabu, hii ni mara ya kwanza. Simbarikiwe sana. Nashangaa sana ukienda pale town katika jiji letu, katika town yetu hapa ya Kericho, utagundua katika barabara street wanaume ni wengi. Wale wanaketi katika zile bustani na barabara kando ni wanaume. Wale wamejaa katika magereza yetu Kericho, tuko na magereza matatu. Gereza la kwanza ni la main, ni la wanaume peke yake. La pili medium, liko ng'ambo yake, wanaume peke yake wengi. Lakini ndogo tu ya women prison ni wachache. Wanaume tunaishia tukienda gerezani. Kwa nini? Si tutoke hapa twende university, tutoke tutengeneze nchi, si ndio? Na hii maneno tumalizane, tuseme wanaume hatupotei tena. Pia mimi ni mtumishi katika kanisa la GK Main Prison Seventh Day Adventist Church. Hiyo haimaanishi nimefungua kamba pale. Mimi nahudumia makanisa yote. Wiki mbili zilizopita nilikuwa katika kanisa la ACK Grace Church pale Nyagacho, na ninazunguka hivi karibuni nitazunguka nikienda kule na kule, lakini sana sana mi wanazunguka nikifundisha tu vitu viwili katika makanisa yote, vijana na wenye ndoa. Lakini wale wameweka majembe kando, wameweka majembe kwa store, sitakagi maneno yenu. Mko criminals, mnasema hii katoto kanakuja kutufundisha nini? Sijakaa kwa ndoa sana, niko mwaka wangu wa 20. Kwa hivyo wanafunzi, si mnaona mimi ni baba yenu. Na tangu nitoke katika kidato cha 4 sijakaa sana, niko bado mdogo vile mnavyoniona. Huyu alisema ati yeye ni chapati. Sasa si mimi nitakuwa spaghetti. Niko na baada ya kumaliza shule ya kidato cha 4 sijakaa sana, niko na miaka 30 peke yake. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu, imefika saa na wakati wa wewe kunena nasi, ijapokuwa masaa yamesonga, nena nasi, na tunapokuomba kwa ajili ya wanafunzi hawa, kwanza neno lako lipate nafasi katika mioyo yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Nitawasomea katika lugha ya Kiswahili kwa wale ambao wanapenda lugha ya Kiswahili. Hii ni Union Version ama Biblia yetu ya kawaida ya Kiswahili. Nitakuwa ninasoma haraka haraka. Kama uko na simu, uko na Biblia, kama unataka kunukuu na rekodi, tafadhali fuata pale, kwa sababu sitaki kutumia muda mrefu baada ya kwamba tumeketi sana. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza aya yake ya 7, neno la Bwana linasema hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kama kuna kitu cha kuanza, anza na nani? Mungu. Usianze na chochote kingineko. Hata itakapofika katika mtihani wako, kabla ya yule mkufunzi kuwekelea karatasi cha mtihani wako pale mezani. Huwa mimi nafundisha maombi aina aina. Shida ni kwamba wale walimu wetu pale kanisani na wachungaji wetu wametupotosha, wakatuletea uzungu mwingi. Hebu sema uzungu. Mimi nataka kuongea nanyi sio juu ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe ulimuona? Madam, uliwahi ona Abraham? Mimi hata simjui, namsoma kwa Biblia, sijui kama alikuwa jitu ama alikuwa kitu gani. Mimi nataka kuleta kwenu Mungu wa Jona. Jona ni mimi eh. Na huyu Mungu Yesu wangu mimi hakuniambia niwaletee anaitwa Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Shama, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Yehova. Hiyo majina hakuniletea. Aliniambia hivi, mnaposali semeni Baba yetu aliye. Sasa mimi namlete Mungu aliye Baba. Aliye Baba kivipi? Niko na watoto pia nami, hata wengine wako mahali mpo. Watoto hawa hata kama ninahubiri hivi ama nafanya kitu fulani, washirika wangu wanasema ya kwamba ngoja akimaliza niende nimuone privately kule nje.
Lakini mtoto wangu atakuja, "Daddy," naweka kipaza sauti kando. Baada ya kumsikiliza nauliza, nilikuwa nimefikia wapi? Yaani anaweza kukatiza mpangilio wangu nimsikize kisha niendelee na taratibu hiyo. Nataka kuleta kwenu baba. Unajua kuna mwalimu wangu huyu alisema yeye ni baba na akaondoa jina father akaweka daddy. Mnajua father ni nini? Mjui, wacha niwaeleze. Father ni mtu yeyote bora anaweza kuzalisha. Anaitwa father. He can father a child. So hata kama ni chokora na azalishe anaitwa father, hata hajui kama alizalisha nani. Lakini daddy ni yule katoto kakikuja kameshika udongo, anakuja anasema, "Baba, angalia gari yangu imeharibika mguu." Anaacha na suti yake yote, anashika udongo, anaufinyanga, anapatia mtoto, anamwambia, "Daddy, enda cheza sasa, alafu utabeba abiria uniletee pesa." Daddy anasema thank you, na mtoto anaenda. Nataka kuleta kwenu Mungu anaitwa Daddy, ambaye si lazima uende upige magoti uinue mikono ili akusikilize wakati wa exam. Ni yule ambaye unamwambia, "Daddy, naingia exam, twende." Ukiketi si lazima uinue mikono na upaze sauti na upige picha za ukuta. Unamwambia, "Baba, wewe ndio mwanzo wa hekima, nipe hiyo hekima." Mimi sileti kwamba tunakuja kuomba miracle ifanyike. Huyu Mungu anasema ni mwanzo wa hekima. Hashukishi hekima saa hiyo, alishashukisha kupitia kwa walimu wenu. Kazi ni kwamba anakuja kukukumbusha. Badala ya wewe utumie kijikaratasi, badala ya wewe utumie mbinu zingine, umeandika andika. Kwanza wasichana, unajua mimi niko na mpaka video za shule, lakini hiyo haikuwa nyinyi, ilikuwa ni zile senior school. Yaani huku makwapa anajifanya anajikuna kuna kwa sababu yeye ni supervisor. Unaona msichana amefungua shule. Msifanye mimi ati nikuje niwe supervisor, ati unajifanya unafungua. Nimeona mengi, so hautanitisha ati kufungua hapa sitakuona. Kwanza nakwambia ni nini unafanya? Na nikwambia fanya miguu hivi. Tukapata kuna mwanafunzi alikuwa ameandika notes zote hapa za nini? Sikia, acha niwaletee huyu Mungu. Mungu ambaye wewe unasoma kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukienda nyumbani uko na homework, unakuja unaongezewa mpaka masomo za ziada kusudi upite. Lakini huyu Mungu alisema na pawe. Yaani nasikia watu wanasoma social studies, kitu kinaitwa ati relief rainfall na conventional rainfall. Yaani na mtu anakuna relief, sijui nyenye inaendaje. Yaani una struggle na yeye kwa dakika moja alisema maji yagawanyike, ingine yaende juu, ingine yabaki chini, ardhi iwe kavu, ingine iwe na bahari, na pakawa hivyo. Unang'eng'ana, si uconnect na yeye, una connect, ana connect wire. Si unaona kama hiki kitu ni kuconnect tu, na si lazima uconnect wire yenye tunaona, kwani unaona wire yote imeconnect pale na si inaongea. Connect na huyu Mungu kiroho, ukiandika hivi. By the way, acha niwaambie, hata mimi ningaliko ninasoma. Madam, hata uongeze hii masomo, mimi bado nasoma. Juu nilikuwa nimalize huu muhula na kufanya yangu ni inaitwa online, nafanya na MKU. Namalizia huu mwaka. Nilifanya tu nikasema niachane na hii Julai kwa sababu mzigo kidogo wa elimu ulikuwa umenilemea wanafunzi wangu, watoto wangu, nikaamua kuacha kidogo, lakini Disemba nitakuwa nimemaliza kila kitu. Tuna elevate, tunasoma, maana Mungu wetu ni msomi. Kitabu cha Mithali, Proverbs sura ya 3 aya yake ya 5, Biblia inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Mstari wa 6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Yaani tembea ukiwa na Mungu, fanya kila kitu ukiwa na Mungu. Nani alikwambia mtihani ni hii? Mtihani si hii. Mtihani ni wakati umemaliza shule ndio utajua mtihani ndio hiyo sasa. Yaani hata yenyewe kukula inakuwa ni mtihani. Wacha hii maneno tunasema ati mathematical set, sijui unatafuta, sijui fraction, una bisect.
Pi r squared. Mnajua unaambia mama nipatie kalamu, kalamu inapatikana. Haishukagi kutoka mbinguni. Ni pi r squared, utumie pi d ndio upate hiyo kalamu. Na ni wewe utakuwa ukifanya peke yako na hakuna geometrical set. Unaenda unaangalia hivi. Hii, watu wanatoa wapi pesa? Sasa hiyo unaongea watu wanatoa wapi pesa? Unaona kile Range Rover kinapita. Tena haigurumi. Alafu ikipita mahali nasikia kidogo, oh, kuna gari. Yaani wewe unasema hauna hata shilingi 10, watu wanaweka mafuta. Yaani kwa kila dakika tu ni mafuta inaitisha. Hiyo ni gari inakunywaga mafuta kama kuvuta pumzi. Wewe mwenyewe unaenda na kuna kichwa, labda umejipatia kamulika mwizi. Unataka tu ya kusend SMS, ati kuutilize kubuy SMS. Na mwingine ako na pesa. Niliona mwingine aligongesha, sitaki kutaja nani jina, ati alikasirika akachukua simu ya shilingi 300,000 akagongesha chini, ataenda kununua ingine, amechoka na hiyo. Na wewe unagharamia shilingi tu 10. Si usome, connect na huyu Mungu, mtumainie yeye, atanyosha mapito yako na usitegemee akili zako. Tegemea akili za Mungu. Na ukimtumainia njia zako zinanyoka. Wazazi, shida ni sisi. Kwa nini sijasema ni nyinyi? Hata mimi ni mzazi. Shida ni sisi. Mtoto anajitahidi alafu unamuuliza ni nini hii umeniletea? Kwanza ulipata ngapi? Nimepata wazazi wanamwambia kwamba hata mtoto wa kesho inafika labda Saturday ama Sunday, alafu anamwambia we, unajua hii masomo yako ni bure. Hata sijui hata hii kanisa unaenda kusaidia nini? Really? Mimi nataka leo hii wazazi watakaobadilika waonyeshe watoto wao kuna Mungu ambaye ni mweza wa vyote. Ati mtoto, yani wewe unapata 30 kwa mathematics, 30. Hii ni nini? Onyesha wao kuna Mungu wa mathematics. Niwaonyeshe Mungu. Sikia mathematics, tupige mathematics kidogo ya kimungu. 5 plus 7 is equals to sasa wanafunzi ndio unaongoja wazazi waseme 5 plus 7 is equals to ngoja. Oh sorry, yeah, hesabu yangu ni kubwa. Acha tupunguze. 5 plus 2 is equals to divided by 5000. Wanaanza kuniambia impossible. Walimu hapo wanaanza kuniambia negative. Hakuna negative, sikia hesabu yangu. 2 plus 5 is equals to 7 divided by 5000 is equals to 5000 remainder 12. Hii hesabu haingiani hata ukitumia formula gani. Inatumika. Yesu alilisha watu kupitia chakula mikate ngapi? Mikate ngapi? Na samaki ngapi? 5 plus 2. Akalisha watu ngapi? Aliwagawia, si ndio? Wakashiba watu ngapi? 5000 is equals to 5000 wenye wameshiba. Ikabaki basket ngapi? Alafu nang'eng'ana na mathematics ati sijui. Si connect na huyu Mungu. Haleluya. Connect na huyu Mungu ni msomi. Usizitegemea akili zako. Ukitegemea akili unaandika maarufu alafu unaangalia hivi. Tutakushika, tutakuondoa na utaishi maisha mbaya sana. Sikia. Wacha nikupatie aya nyingine hapa. Unapoangalia katika kitabu cha Mithali 20 mstari wa 11 ndio hiyo. 20:11. Nataka hii msikize wazazi sasa hapa. Nimemalizana kidogo na wanafunzi, tarejea baada ya kidogo. 11 inasema hata mtoto hujijulisha kwa matendo yake kwamba kazi yake ni safi, kwamba ni adili. Kuna msemo, mimi natoka katika jamii ya Kalenjin. So ukiangalia Kiswahili changu alafu useme si cha kale, ni kwa sababu ni Mungu. Mimi natoka jamii ya Kalenjin, na jamii ya Kalenjin wanaangalia mtoto. Wanapotaka kuhimiza mtoto wake, hamwambii soma ufike wapi, anamwambia kaa kama mtoto wa fulani. Kwa nini wa fulani? Maana yeye alisoma, tabia yake ndiyo ilijuu. Kizuri cha kujifanya nini? Chajiuza, kibaya cha mimi hii kazi niko. Mimi siwaambii, mimi sikukimbia. Mimi sikuapply.
Kuna mwenye anafanya kazi, si ni baba yangu. Sasa wewe mkifika saa hizi nyumbani utaenda kusema mama, naomba upike, ama atakuwa amepika? Ni kazi ya mzazi. So kazi yetu ya baba yetu ni kutayarishia wewe kila kitu anaandaa. Ndiposa katika Zaburi 23 inasema waandaa meza mbele ya watesi. Tunataka Mungu anayekuandalia. Sasa kuna magari hapa yametengenezwa, kuna magorofa yametengenezwa kwa wanafunzi. Baba yako anangojea tu kuja akupatie. Shida ni kwamba usipofanya bidii na kumtegemea huyu baba hautawahi shika. Kuna watu walikufa na walikuwa wameandiwa na baba yao Mungu, walikuwa wameundiwa na Mungu magari waendeshe, lakini walikufa hata baiskeli hawana. Tuko pamoja? Connect na huyu Mungu. Mzazi, hakikisha umelea mtoto wako kwa kumwonyesha huyu Mungu, kumwonyesha kwamba yeye ndio provider. Kuna wakati watoto wangu wanaitisha mambo makubwa makubwa, naambia watoto wangu msijali, saa hizi siwezi. Anasema daddy kuja tukwambie. Hiyo utatununulia. Nikaambia kivipi? Mmoja akasema wacha tuombe. Baba, patia pesa baba yetu atununulie. Na uhakikishe imekuwa nyingi kwa M-Pesa. Alafu kesho ananiambia, daddy, si utatununulia? Hii pesa itakuja kwa M-Pesa. Na hiyo inakuja. Vile inakuja usiniulize. Lakini mimi nasema hivi, wazazi tuweze kulea watoto wetu. Kitu cha kwanza utawalea kivipi? Jambo la kwanza, lea kwa maneno. Encourage mtoto. Usimuulize ni nini hii. Mwambie you can make it. Unaweza kufaulu. Nilijua ni mwerevu. Unajua shida ya kina baba, sisi kina baba. Mtoto akipita anasema, hey, hii ni akili yangu. Hii ni akili yangu. Tena anasema kwa mama, hii ni akili yangu hii. Wacha asipite. We mama, hii mtoto, hii si alichukua akili. Hii akili iko kwetu, hii akili iko kwetu. Na labda huyo mama tukirudi kwa makaratasi yenye umeweka kwa sanduku huko anakushinda. So akili ni ya nani? Tulee watoto wetu kwanza, tuonyeshe wanawe. Mambo ya kuambia mtoto mjinga. Kama mwanafunzi mwenzake anamwambia wewe ni mjinga, wewe mama ukisema wewe ni mjinga, si atakuwa mjinga? Tulipewa uwezo katika ndimi zetu. Unaweza kusema kitu na kikawa. Kwa sababu gani? Mungu anasema katika Mwanzo 1:26, na tumuumbe mwanadamu kwa sura na mfano. Kwani ulikuwa unafikiria aliumbwa na masikio? Okay, wacha niulize. Wewe unatumia mapua ya nini? Upumue usiku? Kama Mungu tunaposema ni sura ni physical, Mungu anatumia mapua apumue asikufe? Wewe tunaposema sura tunamaanisha ile yani spiritual part of it, ile hali ya kiroho. And that is why kila mara tunataka kushikana na Mungu kwa sababu sisi ni watu wa Mungu. And that is why Roho wa Mungu anakaa wapi? Ndani. Na Mungu hawezi kaa ndani yetu kama hakuna sura yake. Tukisema mfano, mfano ni nini? Ni uweza. And that is why hawa watoto wetu wote hawa hawakuzaliwa na Mungu, walizaliwa na baba na mama. Na kwa sababu mlifanya reproduction, si mlifanya reproduction? So nikisema kitu hamta hang, mtashikana na mimi. Kama baba angekaa ile room, mama akae ile room, na waombe waseme, Baba, kwa jina la Yesu tunataka Kiprono, angepatikana. So wewe uko na uwezo, mzazi, tuko pamoja, uko na uwezo. Kama Mungu alikupea uwezo wa kuleta binadamu mwingine na sio Adam, ni Hawa. Hiyo uwezo tumia vizuri. Ambia Hawa, kwa uwezo huo wewe utafaulu. Uone kama hatafaulu. Wewe mtoto mwenye ulikuwa unasikia ati anapata marks kidogo, mimi sikuji kuongelesha wanafunzi watapata marks 300. Unless mzazi hapa aenda amwambie, mimi nimeona wewe tu ni wa 200, 300, hiyo atapata. Lakini mimi nakuja kuambia wanafunzi, mimi nakuja kuongelesha wanafunzi wa 400 na kwenda juu. Na mama yako na baba yako akikwambia hautafika, mwambie hata pastor alisema nitafika, na ujiambie hata wewe nitafika. Kwa sababu mtoto anajulikana kwa tabia yake na mienendo yake, wacha ujulikane kwa masomo. Ukijulikana kwa masomo itasaidia nini? Number 1, nataka Taja mambo matano tu. Number 1, unapojulikana kwa matendo yako ambayo ni masomo, kitu cha kwanza unapata kitu kinaitwa sponsorship. Hiyo simeelezwa na madam hapa na nimemaliza hiyo. Na kama hujui ugundue, umuulize madam pole pole waliendaje Kaplong, atakwambia kuna sponsorship. Jambo la pili, utaingia kitu kinaitwa competitive academic program. Nikisema competitive academic program, umesikia kwamba kuna clusters ama kuna sehemu vya waliopita. Ukipita zaidi, exceeding expectation 1, zile shule utakazoingia ziko na subjects ziada. Naona wengine hapo hata wanaenda kusomea pilot.
Amen.
Maana hatutaki watu wenye wanaregarega, tunataka watu ambao wamefaulu na matendo yao. Biblia imesema wataonekana, hata kazi zao zitawauza, zitawajulisha. So nataka mtu ambaye anatembea anaingia competitive academic program, zile kazi za juu juu. Jambo la tatu, ukijionyesha kwa masomo utapata nini? You will make a meaningful purpose in life. Utakuwa ni mtu mwenye kutegemewa katika jamii. Utapata hata kazi nzuri. Wewe ndio utategemea, utakuwa principals, utakuwa headmasters, utakuwa walimu katika shule moja ukiwatoa watoto ujinga. Jambo la mwisho, unapojionyesha kwa masomo na kupita, utapata maisha mazuri zaidi ya jana. Kuna wazazi hapo wamekuja, wengine hata wameazima nguo. Kwa sababu gani? Kiatu chake kina madirisha mawili, kuna mlango wa mbele na mlango wa nyuma. Hiki kidole gumba, kidole gumba ni gani? Kile kikubwa eh? Inachungulia inasema, hey, hii safari tutamaliza. Kile kidole kidogo pande inasema, umesema nini? Na kwa sababu kiatu inachungulia kidole pande hii na kidole pande hii, wanaamua ya kwamba lazima wabadilishe. Wazazi wako wamekuwa wakitembea wakikata majani chai, siwaambie mama imetosha, twende twende, mimi nimekununulia plot iko Kisumu. Na umjengee mama aketi pale akiuza adia yake kwa kiti pale akiambia wafanyikazi, peana cement hapo, kwa sababu wewe ulisoma na ukabadilisha maisha. Haleluya. Unapoangalia katika Biblia, sitasoma pale, nilikuwa nimeazimia kusoma, lakini hebu andika kwa sababu ya muda. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo la 37, tuko na mfano mzuri wa kijana aliyelelewa akiwa miaka 17. Halo? Akiwa miaka 17, huyo ni mtoto wa darasa gani? Huwa ninaambiwa kwamba miaka 17 hivi wanaelekea kumaliza form 4. Am I correct? Form 3, alafu wengi wao huchukua ID wakiwa form 4, wanamaliza wanakuwa si? Yaani huyu jamaa yeye alisoma na akamaliza. Nadhani alikuwa form 3 kama sina bahati mbaya. Alipokuwa form 3 wenzake wakamwonea wivu, wakasema huyu jamaa ni mwerevu na atakuja kushine kuliko sisi. Unajua shida ya kushine hiyo? Kwani unafikiri utaonea wivu? Kuna mwenye anaibaga kalamu yako na vitabu. Mwambie kama uliiba na ukapelekwa kwa uchawi, leo ni maombi imeisha na utapita. Kwani unafikiri utapita? Hata kama ataiba nini chako, apeleke, mwambie hata asipeleke Mombasa, mwambie apeleke mpaka Tanga. Tuone hii maombi ya leo. Nilienda katika jamii moja katika nchi, sisemi ni wapi, nikaambiwa unahubiri hapa. Nikashangaa kwa nini wanafinyafinya vipaza sauti, wanaweka sauti ya chini. Sikujua mpaka jioni ilipofika, nikaambia sasa mnaenda wote na sisi tunalala hapa na wachungaji tunalala hapa, mimi mniwekee. Wakawa wanaweka tu nyimbo. Nikaambia si mnisaidie nihubiri mimi kijiji hiki. Nikaona kila mtu anasema mashine ndio hiyo, na wanaenda. Nikashinda ni nini? Mimi nikaja nikaweka mashine on, nikaweka, nikamwambia basi kuja niomba mnisaidie kusoma Biblia mimi nikihubiri. Akaniambia hapana, jipange. Mpaka kesho nilipoletewa ripoti nikagundua wale wenye wanaishi kijiji hicho ni waganga wakubwa, tena washirikina wakubwa. Na ukifanya makosa kuhubiri ile masaa yao wanafanya ushirikina, unanyongwa. Wakashangaa kuna jamaa amekuja amehubiri, tumejaribu mitambo yetu imekataa. Nikaletewa ripoti asubuhi, waganga katika kijiji wanauliza ni nani huyo anahubiri masaa yetu, tutamfanyia vituko. Nikaona oh, nikaambiwa hata kwa nini tulikataa kukuwekea mitambo ndio ukigongwa isitushike.
Nikaambia asanteni, leo ni leo. Kuanzia jioni hiyo nikawatangazia waganga wote kujeni. Kitu cha kwanza nataka mfanye kitu inaitwa road test. Unajua road test ni nasema 1 2 1 2. Mfanye road test, mzime mitambo nisiongee leo hii. Nitajua nyinyi ni waganga. Mkishindwa njooni niwaonyeshe mganga wa kweli. Nikaonyesha Yesu Kristo. Baada ya juma moja wote wakakuja wakasema tunataka kwenda kuona huyo mtu. Sikumsikiza sasa. Katika mkutano wa halaiki niliona watu wamejaa, nikaambia unaona hiyo group wamenyamaza, hawajui hata kuimba. Ni waganga wamesema tunataka kuja kuona huyu mganga mkubwa anaitwa Yesu. Haleluya. Sikiza, Yusufu baada ya kuuzwa kwa sababu ya kutaka nini asifaulu maisha, akuwe form 3 drop, akatupwa, akaenda akawekwa gerezani kule Misri. Yani ametupwa nchi yenye si yake, sio kabila lake, si kwao, hakuna mwenye anamjua huko huko, akaenda akawekwa gerezani. Sema Mungu ni nani? Ai, si boyfriend, si girlfriend. Mungu ni Mungu. Kumbe baba anapoona mtoto mmoja hayuko hapa, anaanza kumtafuta yuko wapi. Na uzuri Mungu hana network. Ati mteja wa nambari uliopiga. Mungu akasema yake ni kumulika, akamulika Yusufu, akamtoa gerezani. Nilikuwa naongea chapter 37 verse 1 to 3. Katika sura ya chapter 41 ama sura ya 41 aya 41, Mungu akamumulika akasema kuwe masomo kusiwe masomo, wewe leo hii ni deputy president. What? Akatolewa gerezani, akakuja akaketi karibu na president, akawa deputy president. Amjambo magovernors. Women rep uko hapo? MCA, sasa MCA unaangalia nyuma. Vipi deputy wewe deputy president mambo? President, hello president. Very good, unaona amekubali. Amina. Yes, tunataka watoke hapa. Ati alisomea majani chai, anakuwa president wa nchi gani? Kenya. Haleluya. Tunataka watoke hapa waende juu wasome. Jambo la mwisho, jambo la mwisho. Bila Mungu, nimesema nini? Bila Mungu hauwezi kwenda popote. You will only become an educated fool. Hiyo siku si ya wazazi, nilisema ukisikia imekupita hiyo ni ya watoto. Ili ufaulu na Mungu akutengenezee mazuri, kamata huyu Mungu vizuri, shikana na yeye vizuri, utaenda pakubwa. Mimi usiniulize nimeenda wapi, nimeenda mpaka State House. Hata President hayati Moi nilimsalimia na mkono. Wewe umewahi muevia kwa gari? Juzi wakati wa mashujaa ilikuwa wapi hapa Kericho? Miaka miwili iliyopita. Mimi nikasema nataka niende mpaka niketi pale. Nikaambia haiwezekani. Mimi na mchungaji mmoja ambaye anahudumu pale AP tukasema tutaenda. Baba yetu ndiye anamiliki dunia. Iwe ni mtu mwenye anamiliki Kenya moja tu, hata si Kenya na Uganda. Tukaambiwa haiwezekani, nikapewa barua ya kwanza ya kazini ya mwaliko. Nikaona naketi jukwaa huko mwisho mahali nimeweka hiyo barua. Nikasema haitoshi. Ikakuja wachungaji Kericho, chukueni mabarua. Nikawa naketi pia kwa dayasi ya pande ile, nikaona hiyo haitoshi mboga. Nikasema baba yangu ni baba yangu, na ataniketisha pamoja na wakuu. Haleluya. Iliwezekana haikuwezekana? Kama hukuona taarifa, acha nikwambie. Kijana wangu na watoto wangu kwa familia huwa hawapendi mambo ya kukaa kwa TV. They have other better things kuliko kuketi kwa TV. Siku hiyo sijui nini niliambia kijana, akaambia mama yake, nataka tuende tuangalie TV Mashujaa leo. Hakuna mtu alimwambia hata iko Kericho tu, alifikiria akasema nataka kwenda kuona TV leo. Kumbe naye Mungu anachochea, anaambia nenda uone nani ako pale mbele. Mwisho ilikuwa imefika saa 11 jioni, saa 11 jioni, kesho ni Mashujaa. Rafiki yangu akaniambia tunafanya nini? Katika ile house of protocol tukakuta jamaa mmoja, tukaambia vipi? Unajua tumekuwa tukiombea askari hapa, sasa tunataka tuketi mahali pazuri. Akasema si mmechelewa jameni. Sasa tutapataje kadi na zinaprintiwa Nairobi? Sisi tukaambia baba yetu amesema tunatakiwa tuketi pale, sisi tunataka kadi. Akasema hii sasa tutafanya nini? Tukaachana, leteni namba zenu. Akachukua namba. Saa 12 niko kwa nyumba, jamaa ananipigia, tumeitwa pale kwa DC, haraka tukimbie. Nikamwambia hii sasa kitambo nitoke hapa nitafute boda hapo kwa barabara, wacha nikimbie kwa niaba yako. Akakimbia Akakuta zimeprintiwa, ile zingine ziko printed lakini imewekwa dash, majina zetu zilikuwa zinajazwa. Lakini nikaenda tukaitiwa yenye imeprintiwa na mashini. By the invitation of His Excellency the President Dr. Tukapatiwa mbili peke yake. Asubuhi naenda kuingia na suti yangu, nikaketi dais, president anaketi hiyo. Wakati waandishi wa habari wanamulika watu, kijana wangu anakuwa kwanza, "Daddy ndio huyo, daddy ndio huyo." Mtaketi na wakuu ukiwa na Mungu. Haleluya. Kabla sijaomba, naomba niongee na wanafunzi wangu kidogo. Nawaambia mambo 10. Hii ninaongea katika lugha ya Kimombo. Wengine mwenye mtahani utauliza mtoto wako nyumbani nilisema nini. Nataka kuwapatia vitu vya kufaulu 10. I want to tell you 10 things in order to succeed in your career this year. Point number 1, if you are writing, write. If you can gram them, if you can have them on your head, whichever way you'll grasp what I'm saying, just take it. Number 1, wake up earlier. Even Jesus in Mark chapter number verses. In the book of Mark, you realize that 1 verse 35, Jesus used to wake up very early in the morning. Is it 35 or 32? You check. I think it's 35. No successful person ever woke up past 5 a.m. Have you got what I said? Wake up early in the morning. When you wake up, start with God. Start with devotion. Read one verse in your Bible, and also make sure you pray and seek to God, and then start your career. Point number 2, have a plan. When you are going for holidays, have a plan. Have a daily plan. Have a weekly plan. Have a termly plan. A man without plan is as useless as possible. So, an idiot, Warren Buffett, one man called Warren Buffett, once said, an idiot with a plan can beat a genius without a plan. So if you think yourself very genius in your class and you don't have a plan, you are failed. You have planned to fail. Number 3, set a goal. In all your books, all your disciplines, if it is mathematics, put the marks that you want. In your Swahili, CRE, put the marks that you want. Have a goal. Don't just say, I don't, ile watanipatia. Hakuna kupatiwa. Have a goal. Put your marks there. Overall, I want to have 499 marks. Put it there. Yes. That is number 4. Work beyond obstacles. All highways have bumps or speed bumps. So, when there are bumps, know when to slow, when to move. Keep on moving. One person here said, continue doing what you said, what? Gain momentum. Hata kama kuna jam, si unegotiate tu pole pole na utokezee. Work beyond obstacles. Mtu akikwambia, wewe ni beautiful, mwambie najua, na uendelee na safari, usimwangalie. Akikwambia, si nikununulie kasoda. By the way, wacheni niwaambie, mimi katika shule nilisomea, I used to work hard to participate in sports for one reason. Because when I run very fast, we will be taken to sports. I also did drama. We could go to sports so that I could just have a bread and soda. I said I will work hard so that I'll be putting a full crate in ya Coca-Cola, in ya Fanta, in ya nini, na niweke mkate pale kona. Sitakuwa napika ugali. Kumbe ilikuwa ni ujinga. Nikafanya masomo mzuri, nikapita, nikapatiwa na Mungu kazi nzuri. Nikagundua, oh, kumbe soda si priority, kuna other priorities. So if you want good things, work hard. Work beyond obstacles. Grade 9. Wataanza kuangalia kiasifu mko wa mama. Waambie nyinyi ni wanafunzi. Wanaume, si ati kwamba unasikia kasauti kanaanza kukaa kama yangu ati kadip kidogo, unaanza kufikiria ni mwanaume, uanze kuzalisha. Hapana, those are obstacles. Get out of them. Kuna siku itakuja, hata kama wazazi wako hapa nitaisema tu. Kuna siku itakuja, mnakaa ndio mama unamwangalia hivi, unasikia hata kujipea starehe, unaenda dukani. Yaani unachoka na yeye. Na sio unapata watoto wa watu, waachana na hizo vitu. Work beyond obstacles.
Hakuna kuolewa. Wasichana ati oh, mimi ninasikia kama kiti kameanza kutoka kidogo nataka kuolewa. Wachana na hiyo, those are obstacles. Go for your career mpaka upate education. Wanaume wakikuona hivi hawakuambii tss, tss. Wanauliza, wanasema madam. Yaani unaanza kuitwa madam. Kwanza kusoma, anza kutupeleka peleka hapa hivi, utaanza kusikia we, unaanza kuitwa we. Kwa Kikale ukisoma sana, hata kama ni mwanamke unaitwa Chuminde. Number, ask questions. Teachers, hello teachers, if the students ask questions, you punish them? So ask questions so that you will not disturb us later asking us questions. Participate in group discussion in class, ask questions as much as possible everywhere. Because if you don't ask them when you are still a student, you will disturb us in the street asking us questions. How? Unaenda? Unaenda? Hata mwenye siendi unaanza kuniuliza maswali ya nini? Dada unaenda? Customer unaenda? Unaniuliza maswali si ungeuliza darasani ndio uende sasa hata wewe ukastarehe sasa. Sikia, number risk taking. What do I mean by risk taking? Tuandike insha upeleke mwalimu. Can you write that composition right now before that exam? Before that examination ya 1 week each. Before it comes, can you just set for yourself some few questions? Risk going ahead of your teacher. Read ahead. Do that risking. Fanya ile vitu yenye uwezi. Kama ukimbiaji siku nyingine ukimbie kwa kiwanja ukimbie uone kama hautashinda. Can you do risk? Because if you don't risk, you will not get. Blessed are those who don't risk, for they shall receive nothing. Hiyo si Biblia, ni mimi nimesema. Namba ngapi? Whichever. Don't build on your past. You know, my brother got this na akakaa. Unajua sister yangu aliolewa akiwa grade 10. Those are past things. Don't dwell on them. Be in the future. Be in the... If you have to dwell on your past, dwell on your past papers. Are we there together? Dwell on your past notes, but not dwell on your past history. Unajua kwetu hatujasoma, hatuna pesa. I have people who have actually graduated in this country. One is from Kisii. He tried. He stayed in primary na alirudia, and he stayed in primary school from class 1 mpaka 8. Alikaa miaka 21. Niko na mpaka jina na picha yake akigraduate juzi wakati wa corona on a virtual graduation, Bachelor of Arts. I have a girl from Mauche here. I have the name, I have the photo, everything. Baada ya kupita form 4 kabla ya CBE kuja, alipita form 4 akakosa pesa, lakini alikuwa na akili. Alipokuwa na akili there in Mauche, she comes from Mauche, she went to Egerton na akaomba kazi ya watchwoman. Anaitwa watchman, eh? A watchwoman. In the daytime, she was a watchwoman at the university gate. I have the photo akiwa university. Najua ningejua mnafanya kwa darasa ningekuja na projector. I have everything. Alafu jioni akiingia kwa nyumba anaanza evening classes in the same university. Badala ya kulipwa, sababu ni watchman, anakula pesa, chakula cha jiko shuleni. The only thing he does with the few money she's receiving is for only her well-being. But the rest anaambia shule mnilipie naye fees. In 2020 she graduated a degree. Mzazi hakulipa shilingi. Mzazi ni yule baba anakuja anasema, "Jii!" Na tunaona ako na longi na ako na ndevu na anajitangaza ati mimi ni mwanaume. Kwani hatuoni uko na longi na ndevu? Finally she graduated. Saa hizi ni mentor, anazunguka akifanya hiyo kazi. Finally have a recess. Na usiwe serious sana. Kuwa na muda siku moja kwenda ibadani. Enda imbia Mungu, peleka sadaka pale, sifu Mungu na uombe. Don't be book warmer every time. Kuna wakati saa zingine ikisemekana ni PE, enda PE, fanya nini? Ruka ruka. Kama ni break time, endeni mchat kidogo, akili itoe pressure, alafu unarudi back.
Hallelujah. Having said that, may God bless you so much. You can make it. Sasa nataka kukuambia kitu. Can somebody say I can make it? Hiyo ni wanafunzi. I can make it.
I can make it.
I will make it.
I will make it.
By God's grace.
By God's grace.
Nataka kukuachia mambo matatu na tutafanya wote kwa ishara. Tunaweka masomo wapi? Akilini. Ngoja, sijasema ufanye na kuonyesha. Ni vizuri kuobey instructions. Hata kwa darasa mwalimu anaposema ufanye kitu unangojea, si ndio uambiwe? Naonyesha. Weka masomo wapi? Akilini. Uweke Yesu rohoni, ndio pesa ikuja mfuko. Halo, tunaanza aje? Masomo akilini, Yesu rohoni, pesa mfukoni. Haya tufanye sasa.
Yesu rohoni, pesa mfukoni.
Amina. Wanafunzi njooni mbele. Siwezi maliza nisiwaombe. Wanafunzi tu peke yao njooni mbele. Na kama kuna wachungaji wa aina yoyote, tafadhali njoo hapa mbele. Hii ni siku mwafaka kabisa. Nataka kumaliza na nyinyi. Tukianza na grade ya 6 na 9 kule nyuma. Vile mlikuwa mmejipanga tukija ndani. Kama kuna mchungaji hapo hapo, songa tu karibu na mimi hapa. Simfanye tu haraka. Hata kama njaa imekuja, wachungaji njooni hapa, tutawainulia mikono tuwazingire kwa damu ya Yesu Kristo. Na katika laana zote za kutofaulu tunazivunja leo. Na zile mambo ya kusema ati oh, sijui vitabu vyangu nilimchukulia, aliniambia hautafaulu. Sasa tutaona kama yeye atafaulu wakati umefaulu. Atakuja kuomba kibarua kwenu. Mnasikia? Ule mwenye alikwambia hautafaulu, yeye ndiye atakuja kuomba kibarua kwenu.
Kwenu.
Si ungesema hata kwangu siku ile nimetembea na gari kubwa, si ndio? Wachungaji tuko wapi? Nimeona mmoja hapa, mwingine. Wewe kumbe hata vile uliongea tu niliona anakaa kama mchungaji. Sasa wewe kaa kona hiyo, wewe kaa nyuma hapo, wewe kaa kona hiyo na huyu kona hii. Sasa tutanyosha tu mikono yetu, mimi ninapoomba hapo, nyinyi mnaomba kiroho. Nyinyi mtulie, naongea na wachungaji wangu hapa. Wachungaji tutanyoshea hawa mikono. Naki mmejipanga vizuri. Bado mnaona vile wamejipanga, ati wanaume wamekaa mbele, wamama wakakaa nyuma. Si ni organization. Yaani mnapoongeza kwa vita, wamama wanachunga kutoka nyuma. Sasa wachungaji tuwanyoshe mikono hawa tunapowaombea. Na sisi tutoe imani ya kwamba tunafaulu. Kutuescort wazazi, walimu msimame hapo, walimu msimame mahali mlipo tunapo escort ibada hii. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwanzo wa hekima yote, na walete watumishi walioinua mikono kwa niaba ya watoto hawa, kwamba Kristo ukatutakase, ili tunapoinua mikono iwe ni mikono ya baraka, iwe mikono ya kufaulu. Sasa tunaoleta maombi yetu kwako, kwamba wanafunzi hawa wa KJSEA, wa KPSEA, kwamba Baba, ijapo muhula ujao, Baba wakafaulu katika jina la Yesu Kristo. Mahali wamepunguka, zile subject ambao hawazijui, Mungu kawafungue akili, tia hekima yako juu yao. Walimu watakapowafundisha, wacha Baba wakashike kila kitu. Yule shetani aliyejaribu kuiba akili zao, Baba tumezikataa sasa kwa jina la Yesu. Tunarejesha akili hizo kwao, wakazipokea kwa jina la Yesu. Wale walienda kinyume chao na wakasema hawatafaulu, wanafaulu kwa jina la Yesu. Na waliowanenea hayo, wacha waaibike kwa jina la Yesu. Wanafunzi hawa, kwa sababu hii ya siku hii ya leo katika kaunti hii, wacha shule hii ikaongoze. Wacha walimu hawa Baba wakatuzwe pia kwa sababu ya jitihada hizo. Bariki hata mwalimu mkuu, bariki wazazi wasipungukiwe na chochote. Hata wanapotoa pesa za chakula, wanapotoa pesa za mitihani, Mungu asipungukiwe chochote. Kawafungue akili, kawabariki. Wacha wawe watu wazima, watu watakao kuwa wa maana, watu watakao kuwa waadilifu, watu watakao tegemewa katika nchi yetu. Wanafunzi hawa waonekanie, Wabariki na jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa haya yote maana umetenda Baba. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki. Unaweza kuketi. Kiongozi.
Ushagemetu.